Kuwafahamisha kwamba tumeandaa wiki ya uwekezaji na biashara katika mkoa wa Pwani ambayo tunatarajia kutakuwa kuna maonyesho yatakayoanza tarehe 16 hadi tarehe 20 mwezi wa 12 yatakayofanyika katika viwanja vya Maili Moja, stendi ya zamani, ambapo wananchi wote wakazi wa mkoa wa Pwani, wa Tanzania na wengine kutoka nje ya nchi mnakaribishwa kuweza kuhudhuria. Maonyesho haya yatakuwa ni ya 4 kufanyika katika mkoa wetu. Tulifanya maonyesho kwa mara ya kwanza mwaka 2018, lakini tukafanya 2019, mengine akafanya mwaka 2022, na sasa mwaka huu tunafanya kwa mara ya 4. Maonyesho haya nimewambia ataanza tarehe 16 mpaka 20 mwezi Disemba, lakini atafunguliwa rasmi tarehe 17 Disemba mwaka huu, na tunatarajia tutakuwa tuna washiriki takriban 550 na tunatarajia tutakuwa na watembeleaji 25,000 ambao watatoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuja kujifunza, kuja kuona fursa zilizopo, kuona teknolojia gani zinatumika, lakini na kupata vile vile ufumbuzi wa changamoto mbalimbali zinazohusiana na biashara, lakini pamoja na kujipatia bidhaa mbalimbali zinazopatikana mkoa wetu wa Pwani. Na wengine ambao watashiriki itasaidia kuonyesha masoko yanapatikana wapi na watu watajua bidhaa gani ambazo wanahitaji zinaweza zikapatikana katika mkoa wetu. Washiriki watakuwa ni wenye viwanda wote wale, kama wana viwanda vya aina mbalimbali unakaribishwa kushiriki. Wafanyabiashara wa ngazi mbalimbali, kuna wafanyabiashara wadogo, wafanyabiashara wa kati na wafanyabiashara wakubwa watakuwa na fursa hiyo. Lakini tutapata vile vile tuna wataalamu wabobezi kabisa ambao wanahusiana na mambo ya biashara na uwekezaji watashiriki, ikiwa ni pamoja na taasisi wezeshi za serikali na taasisi wezeshi za binafsi, na wananchi mbalimbali watakuwa hapo. Ndugu wananchi, pamoja na maonyesho haya, tutakuwa tuna siku kwa ajili ya kongamano. Kongamano hili tunawakaribisha mfike, litafanyika shule ya uongozi ya Mwalimu Nyerere, iko Kibaha kwa Mfipa. Tunatarajia mada mbalimbali zitaweza kuwasilishwa. Kutakuwa tuna wataalamu wa mambo ya biashara na uchumi, kutakuwa na wafanyabiashara mbalimbali wenye uzoefu katika nyanja za biashara, tuna wananchi wote. Nia ni kuweza kuendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji na biashara katika mkoa wetu wa Pwani na kuweza kupata taarifa itakayosaidia kuboresha biashara na uwekezaji katika mkoa wetu. Matarajio yetu tutakuwa na takriban wananchi au washiriki 400. Ni fursa nzuri, tutapata majibu ya kutosha na tutapata ufumbuzi wa changamoto zetu. Lakini kubwa zaidi, kama mkoa tunatarajia kupata ushauri kutoka kwa wenzetu ambao wanashiriki katika biashara na uwekezaji na wale wataalamu. Nia ni kwamba baada ya kongamano hili tuone tija imeongezeka na tumepata mafanikio zaidi. Sasa nichukue nafasi hii kuambia tu kwamba tumejipanga vizuri. Mnafahamu mkoa wetu wa Pwani ni mkoa wa uwekezaji na biashara. Upande wa uwekezaji tuna viwanda takriban 1553, na tunashukuru sana, tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu tangu aingie madarakani tunaona viwanda vikubwa. Kwa kipindi ambacho serikali ya awamu ya sita imeingia madarakani tumekuwa na viwanda vikubwa 78. Ni kazi kubwa kwa kweli. Mheshimiwa Rais wetu tunamshukuru sana, na mkoa wetu ni mkoa ambao umenufaika zaidi kutokana na jitihada za Mheshimiwa Rais, lakini tunafahamu hata kijiografia na jitihada tunazofanya zinaendelea kuweka imani hiyo ya kupata wawekezaji wengi zaidi. Nichukue nafasi hii niwakaribisheni. Maonyesho haya kufanikiwa yanatokana na ushiriki wenu. Tunawakaribisha mje mjifunze, mje muone bidhaa mbalimbali, muone sehemu ambapo mtapata masoko ya bidhaa zenu, lakini hata wenye viwanda hivi wataweza kupata Sehemu ya bidhaa zao.